Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Maadili na Kukabili Ufisadi EACC Abdi Mahamud ameweka wazi kuwa tume hiyo haiwezi kufanya uchunguzi katika kaunti zilizo katika maeneo ya kaskazini mashariki ya nchi. Mahamud ameeleza kuwa tume ya EACC haiwezi kuendesha uchunguzi kwa kuzingatia maeneo maalum ya kijiografia. Badala yake, tume hiyo huchunguza kesi za ufisadi kulingana na maslahi ya umma, kiwango cha fedha kinachohusiana na kesi husika pamoja na watu mashuhuri waliotajwa. Hata hivyo, Mahamud amefichua kuwa viongozi wa kisiasa kutoka kaunti tano katika maeneo ya kaskazini mashariki ya nchi, akiwemo gavana mmoja kwa sasa, wanachunguzwa kwa makosa yanayohusiana na ufisadi.
The Ethics and Anti-Corruption Commission does not identify or isolate regions for investigations or for any other activity within our mandate. When we are conducting investigations, what guides us is our policy, a guide to investigation, which identifies three key things for us to prioritize an investigation. The first one is the public interest involved. The second one is the amount of public funds that are involved in that investigation. And the last one is the personality involved in terms of who the person is. We do not isolate regions. We do not investigate our investigations in terms of politics.